Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Samahani nimekusumbua.
Bila samani.
Laiti kama ingelikuja basi kila kitu kingeenda sawa. Mama, hiyo dawa niliyokupa ina nguvu sana. Sawa? Haya, mpatile huyo bwana. Chukua. Kijana, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Sobo.
Haya, huyu ndio mke wako, si ndio? Haya, mpatile mke wako. Mpatile hiyo dawa, wewe sio ya kwako. Binti.
Wewe Mama Nasa. Mama Nasa.
Nataka nikuachie maagizo. Ukisikia geti linagongwa kule, usiende kufungua. Sawa?
Sawa kaka.
Usije ukafanya kitu ambacho sijakuagiza.
Sawa, nimekuelewa.
Kuwa makini. Haya. Pumzika tu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Hiyo dawa nimekupatira. Mshakaa mkajiuliza ni kwa nini hii dawa nimewapa nyinyi nyote. Mama, ushajua ni kwa nini nimewapa hii dawa nyinyi nyote? Hamwezi kujua. Ila nataka niwaambie kitu kimoja. Hii dawa niliyowapa ninyi nyote kwa pamoja, ninachokitaka mimi ni ushirikiano baina yenu nyinyi pamoja na mimi. Sawa? Mtakapotoka hapa mtakwenda mpaka katika uwanja wa mama mkwe wake huyu, na hiyo dawa niliyompatira yeye ndo anatakiwa kwenda kuimwaga katika uwanja mama mkwe wake huyu. Mmenielewa vizuri? Wacha
Mama mbaya oh, ae mbaya ye, mama mbaya oh, ae mbaya ye, mama mbaya oh, ae mbaya.
wacha.
Mama mbaya oh, ae mbaya ye, mama mbaya oh, ae mbaya ye, mama.
Yulaina, mmenionea wapi Nassan?
Kaja kuchukuliwa na baba yake.
Halo mama Nassan. Jamani, mbona mnanichanganya mimi siwaelewi? Nassan sijamkuta hapa nyumbani. Nimeuliza watoto waliokuwa wanacheza nao watoto wenzie. Wameniambia Nassan kachukuliwa na baba yake. Chonde chonde mwanangu, nakuomba. Yaani tafadhali nakuomba, niko chini ya miguu yako. Unifichie hiyo siri. Isije nikaonekana mimi mtu mzima ovyo, najua mahusiano yako wewe na Idris. Naomba sana, tafadhali naomba. Nitaificha wapi sura yangu mimi? Alo. Alo, mbona uongei? Alafu nakwambia hivi, hiyo tabia yako ya kuniachia mtoto ikome leo mwanzo na mwisho. Usiniachie tena mtoto. Ndio nakwambia kabisa. Na kunyamaza kwako. Alo.
Halo.
Oi.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na mamlaka ya chakula na madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Chereko, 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 chereko. Chereko, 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 chereko. Mwanangu, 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 mimi mama yako, mwanangu. Chereko. Mwanangu, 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 mimi mama yako, mwanangu. Eh? Chereko.
Mama, uko sawa kweli?
Hey, niko sawa. Baba, hapa nilipo tumbo lote limepoa tena limepona kabisa.
Yaani
Kuna nini?
Lo, mwanangu unauliza vizuri. Bashiru kapatikana.
Bashiru kapatikana.
kapatikana?
Ndio.
Bashiru mama mwanangu mimi.
Ala, kumbe Bashiru mwana nani? Si mwana wewe? Mm. Ndio. Hey, kaonekana.
Bi mkubwa, una uhakika?
Hey. Warahi wa bilahi vile. Hey. Hey.
Fundi Salum za kwako?
Salama, habari yako?
Safi tu. Samahani, simu yangu imenizimikia chaji. Naomba niazime simu yako nipige mara moja. Halo mama.
Halo.
Mama Nathan.
Mama Nasa,
Hivi ninavyokuambia, simu hii nimeiazima kukupigia wewe.
simu yako iko wapi?
Simu anao baba Nathan, mimi nimemkimbia.
He! Ina maana yote niliyokuwa naongea, ina maana yote kanisikiliza.
Mama, kama umepiga simu na imepokelewa, simu anao baba Nathan, mimi nimemkimbia.
Kumbe ndio sababu hata hakuna majibu unayoyapata. Kila nikiita nikiongea hakuna mtu anayenijibu. Mungu wangu, sura yangu nitaificha wapi mimi? Nimeongea yote. Kwa maana alikuwa ananisikiliza tu jamani. Mama Nasani, naomba unifichie hii siri. Hata kama kanisikia, mwambie mama alikuwa hajui chochote. Sawa mwanangu, umenisikia?
Mama, nitakupigia baadaye tuongee vizuri.
Najuta mimi. Ah, Mungu wangu.
Fundi. Asante fundi.
Tena bwana nilivyokukuta. Mara mwisho tuliongea nini mimi na wewe? Sasa ni hivi, nisikilize. Naomba umwambie mwanamke wako akome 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 kutembea na mwanaume wangu. Tena akome, ukae umkanye mkeo. Kama umeshindwa kumridhisha, basi tafuta vijana wengine huko wamridhishe mkeo, sio mwanaume wangu mimi. Na kama amekosa makungu, si ameolewa yule umemuoa. Na kama amekosa makungu ya kumfunda, mimi nitamfunda. Yaani kumbe anijui vizuri eh. Hey, huu moto alioingia sio.
Yaani moto aloingia sio anijui vizuri. Yaani mtaa mzima hapa mimi wananielewa vizuri. Na tuksi langu ile. Yaani hii biashara yako mbovu hii hata 200,000 haifiki, huu chafu. Wote na utekeleza unakuwa moto. Sio umenielewa vizuri? Nikirudi mara ya pili, wewe unajifanya chizi wewe. Na wewe mwanamke wako usijifanya chizi huyu.
Karibu Salome, karibu.
Asante. Samahani dadangu. Ningeomba mngetumia busara mkakaa chini mkaongea mkayamaliza.
Samahani, haya uyajui na usiyaingilie. Kwa sababu huyu angekuwa mstaarabu, angenitafuta tukaongea, umenielewa eh? Sasa mpaka nimemfuata hapa, basi huyu kafanya kudharau.
Busara, bora ungemchukua dada ukakaa naye chini mkaongea mkayamaliza.
Usijali Salome. We mwache azungumze, kiu yake itakapokata atanyamaza.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Lile zoezi nimefanikiwa. Na mpaka sasa ninavyokuambia nipo kwake.
Safi. Sikia. Fanya kama nilivyokuelekeza.
Sawa, usijali.
Haikatai.
Kapatikana wapi?
Kapatikana patikana vipi?
Hey. Wapi? Huko kwa mzee mwenzangu.
Kwangu mimi?
Ndio. Kaonekana vipi? Hey, unaniuliza mimi na mimi nimekuja kuambiwa. Bashiru kaonekana, kuna watu wamekuja hapa. Hapa wanikuta mimi nimelala naugulia tumbo. Si mimi niache naumwa nyinyi. Lakini waliponambia tu kwamba Bashiru kaonekana kule kwa Mama Maria.
Mama, unajua sisi hatuko kwenye masiara.
Hivi Kitale, unamwelewa kakako huyu? Mimi ninachokiongea ananiambia niko kwenye masihara.
Mimi naona kama mnanichanganya, sielewi.
Hey! Tena wewe, sobo wewe, ulikuwa unaniona mimi mbaya pamoja na mke wako. Kijiji kizima ikiwa unaniona kwamba mimi mbaya, nimemchukua mtoto wenu, sitaki kwenda sijui wapi. Leo mtoto kaonekana huko kwa Mama Maria. Hey!
Mimi mbona sasa sielewi jamani.
Hebu Sobo.
Jamani, kwa kweli sijaamini.
Mimi sielewi. Bi mkubwa, nani sijui Sobo. Tunafanyaje? Sielewi juu.
Mama si amesema kwamba ana uhakika na hili jambo. Twendeni tukahakikishe. Na yeye mwenyewe akiwepo. Twende naye na yeye.
Kwa nini muongo?
Ah, twende.
Eh? Chereko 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 chereko. Kwanza huyu mtoto kuonekana leo. Mbona leo watanitambua leo. Chereko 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 chereko. Bashiru jamani, Bashiru.
Kumbe mda wote hapa mimi naongea uchizi eh? Ah, kumbe wewe unadharau ndio nilichogundua. Sasa ni hivi, ongea na mke wako mkanye. Na usipofanya hivyo nikirudi mara ya pili nitakuja na tupsi langu hilo. Eh, yaani ile banda lote ile banda lenyewe hata lieleweki hili. Utakuwa ni moto.
Ngoja nani? Wewe unasema
Kwa biashara gani? Kigenge chenye kibaya kidogo, ovyo.
nini?
Wewe tulia, nijui vizuri. Sasa subiri nimuonyeshe leo.
Salome, karibu ukae.
Sio unamkaribisha Salome. Nadhani umenisikiliza, umenielewa eh? Ongea na mkeo akome kunichukulia mwanaume wangu. Na kama haujamkanya, basi nitakuja kumkanya mwenyewe. Na nikirudi mara ya pili hapa, kama utakuwa hujanielewa, nitakuelewesha vizuri.
Kwanza nikupe pole. Hivi haya mambo yataisha lini?
Usijali Salome.
Naam, salamu alaykum ustaz.
Wa alaikum salam. Vipi, mmeshafika?
Tayari ustaz. Tuko hapa getini hapa.
Aha, sawa. Sasa fanyeni kama nilivyoelekeza.
Ah, tufanye kama ulivyotuelekeza.
Eh,
Haya, haya ustaz. Haya, asante.
sawa.
Haya.
Inshallah.
Haya, kiko wapi? Yuko wapi Bashiru?
Unaniuliza mimi yuko wapi Bashiru?
Sikumbe nimuulize nani? Wewe si ndio uliosema?
We vipi? We vipi Mama Maria?
Vipi hiyo vipi?
Nakuuliza vizuri vipi kwani? Kwa sababu mimi nimekwambia nimefuatwa na watu kule, wana uhakika mtoto amemuona hapa. Tena amemuona akiingia huko ndani. Mwangalieni ndani, unaniulizia hapa nje, we vipi wewe? Hey. Unang'ang'ania tu Bashiru yuko wapi yuko wapi? Yuko wapi vipi?
Mkubwa, una uhakika? Sio tuje kutiana aibu hapa.
Mbona hayupo?
Yuko wapi hayupo?
Yuko wapi? Wewe mbabaifu. Wewe mbabaifu.
Mbabaifu, wewe usiniambie bwana wewe.
Muangalie.
Wewe Bashiru kaumuna sasa kauniongele.
Muangalie kama utamuona.
Bashiru mbona kaumuna?
Mama uwe na
Bashiru?
Maneno mengi.
uhakika.
Wewe maneno mengi. Bashiru.
Mama kuwa na uhakika mama. Unaongea vitu gani visivyokuwa na uhakika eh?
Bashiru yupo, yupo nimesema. Mwana kabahano sasa kamnongea jojose mwe. Yaani mtoto alikuwepo hapa, watu wanakuja kule kuniambia leo mnaambia mtoto hayupo hapa. Mimi siwaele.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,